Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia siri sita za kupata mafanikio. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kupata mafanikio bila kujua siri zilizojificha kuhusu namna ya kuyapata. Siri ya kwanza ya kupata mafanikio: zunguka maeneo mbalimbali kusaka fursa.
Siri
Kumbuka, fursa haziwezi kukukuta ukiwa umetulia nyumbani. Ndio maana sisi wahenga wa zamani tunasema ndege asiyeruka hawezi kujua sehemu moja, hawezi kujua sehemu gani kuna mnyama.
au mwindaji aliyetujua sehemu gani mpunga.
So kama unataka ufanikiwe, kama unataka kujua fursa ziko wapi, zunguka, usitulie sehemu moja, usilale nyumbani, usitulie tu ukaacha kuzunguka. Fursa utazipata endapo utaamua kutoka nyumbani na kuamua kupambania maisha yako.
Siri ya pili.
Tumia kipawa chako vizuri. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa bila kipawa. Kila mtu ana kipawa chake. Kuna wengine wana kipawa cha uimbaji, wengine wana talent ya kufundisha. Kuna vipaji vya aina nyingi, kuchora, uandishi. Kuna vipaji vya aina mbalimbali. So hakikisha unatumia hicho kipaji chako ili kiweze kukufikisha kwenye mafanikio makubwa. Siri ya tatu, kuwa na nidhamu. Hapa nidhamu namaanisha nidhamu binafsi. Lazima uwe na nidhamu ya pesa, nidhamu ya muda, lakini pia hata nidhamu ya mahusiano. Hakikisha unakuwa na mahusiano mazuri, hakikisha unakuwa na matumizi mazuri ya pesa, lakini pia hakikisha unakuwa na nidhamu imara ya kazi. Kama huna nidhamu, huwezi kufanikiwa. Lakini pia kitu cha nne, heshimu kila mtu. Haijalishi ni kichaa, mtoto, mkubwa, mzee, maskini au tajiri. Wewe kuwa na nidhamu kwa kila mtu. Huwezi kujua huyo mtu atakusaidia kwa namna gani. So usidharau mtu yoyote ule, heshimu kila mtu. Siri ya tano, tumia muda wako vizuri. Muda ni miongoni mwa rasilimali chache ambayo ukipoteza huwezi kuipata tena. Yaani muda ukishapita huwezi kurudi nyuma. Kumbuka pindi ukiwa mtoto ulikuwa na muda wa kutosha, lakini sasa umeshatoka kule, huwezi kurudi utotoni. So muda ulionao tumia vizuri. Usitumie kwa mambo yasiyokuwa na tija, tumia kwa mambo yenye faida kwako. Siri ya sita, penda kazi yako. Kama unaichukia kazi, huwezi kunufaika na hiyo kazi. So kama unataka ufanikiwe, kama unataka kupata mafanikio makubwa, ipende hiyo kazi unayoifanya, iheshimu, ipe thamani. Hiyo ndio itakufanya utoke kwenye level uliopo upande juu zaidi. Asante mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata kila nitakachokuwa nikichapisha kwenye channel yetu hii.